Watu wengi wenye maisha magumu, watu wengi maskini wanamiliki simu nzuri.
Mm. Mm. Of course.
Yeah.
You get my point?
Yeah.
Yani anataka kwenda kwenye trend, anataka kwenda na fashion, anamiliki simu nzuri, hana bando.
Mm. Umeona sasa.
Yani maskini wengi wanajificha kwenye mgongo wa vitu ghali,
Yeah.
Mm.
ya vitu vizuri. Yani ndiko ambako wanaufichia umaskini.
Mm.
Maskini wengi, we nenda, tunaona watoto wazuri wazuri wote wana simu nzuri,
Tayari.
Mm.
wanalala chumba kimoja wako 8, lakini kila mmoja na simu ya milioni 3, milioni 2, unanielewa?
Kabisa. Mm. Yeah.
Eh.
Wako wanne, zile simu ukijumlisha
Milioni 10.
Unapata IST.
wangeweza kupanga nyumba nzuri, vyumba vitatu, sebule, sitting room, na maisha mengine yangeweza kuendelea.
Wakagawana. Mm.
Mm.
Na mitaji ikapatikana hapo hapo.
Watoto wazuri wengi sana maskini huwa na simu nzuri.
Mm.
Yaani amekaa na yeye ili akienda five star hotels, akifika kule ajisnap, wafanyaje?
Anaenda na wakati. Aha.
Ndio shughuli ambayo simu inafanya.
Mm.
Kabisa ya.
Yaani simu yenyewe haitumiki kama ofisi, kuna kipato inamuingizia, lakini ni simu ya maonyesho
Kumuingizia kipato ya.
Shofu yani.
ambayo baadaye inabidi, unajua baba mzungu leo nitakuja nyumbani lakini nadaiwa 50,000 ya mchezo.
Mm. Umeona sasa.
Na mimi nilivyokuwa sina hiana,
Mchezo.
Ah,
karibu mama.
Au muulizi unachezea pesa?
we.
Hivi umeona huo mtindo wa siku hizi?
Yeah.
Eh.
Unajua baba mzungu, mimi nakuja ila nadaiwa 50,000 ya mchezo.
Mm. Mm.
Na mimi nasema ni 50. Njoo mama.
Umeona?
Chapu kwa haraka yani.
Jana katoka kuposti yuko kwenye 5 star hotel.
Unanielewa?
Leo anataka 50,000. Alafu wewe ukimuona sasa unataka kuishi kama yeye.
Ah, Adela.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.